Mtu hasa wale wanaume, wanawake, unapoona mwanamke amevaa kisuruali kimechora mwili wake, kimebana mwili wake, sikiliza nikwambie, hayo ni matangazo ya biashara ya kikahaba, ni matangazo ya biashara ya uzinzi, ni matangazo ya biashara ya uasherati. Mtu huyo ni chukizo mbele za Bwana. Lakini hao ndio ambao wakaja na ajenda, wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu haangalii mwili. Wakasema njoo tu, njoo tu, unakuta wamejazana. Hao ndio wanajifanya kunena kwa lugha. Nataka nikwambie siri nyingine, sio kila anayenena kwa lugha, hiyo lugha ni ya Roho Mtakatifu. Mashetani, oh, siku moja Bwana alinisaidia kuelewa. Wakasema washetani, wakasema sisi ndio ambao tuna uwezo wa kuingia kanisani tukanena kwa lugha. Hakuna Roho Mtakatifu anayeweza kukaa kwa mtu mwenye mpasuo, kwa mtu mwenye kitopo nje, kwa mtu ambaye amevaa mavazi ya kikahaba. Haiwezekani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo shetani akasema hakuna shida, njoo tu wote. Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Nataka nikwambie, chochote ambacho unakiona katika mwili wa nje wa mtu ni mazao kutoka ndani ya roho. Oh, anayeenda kuzini ni kwa sababu roho ilizini kwanza. Ndio maana maandiko yanasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani, moyoni mwake amekwisha kuzini. Unapoona makahaba wote walitangulia kuzini. Kwa hiyo mpaka mtu anaanza kuvaa kisuruali, anaanza kuvaa visketi vifupi, anaanza kuvaa andawea, ni kwa sababu alivaa tangu ndani ya moyo, wala hakuna roho aliyemshauri. Alipomshauri Roho wa Mungu alikataa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.